Mlango wa pili. Wafilipi mlango wa pili. Wafilipi mlango wa pili na mstari wa 5 hadi wa 10. Wafilipi mlango wa pili mstari wa 5 hadi wa 10. Na kabla sijasoma, hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mtakatifu sana, ketie mahali pa juu palipo inuka, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe Mungu uliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka, macho yako yapo duniani, ndiye Mungu unayetuchunguza mpaka kwenye mioyo yetu. Baba, asante kwa vipindi vilivyopita, na sasa ni kipindi cha neno lako. Wewe Yesu ni neno, sema na maisha yetu. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tunampinga shetani ambaye wakati wote hujihudhurisha ili kunyang'anya mawazo na fikira, tushindwe kutafakari neno lako lisije likazaa matunda ndani yetu. Ninampinga sasa anyamaze kimya na kutoweka mahali hapa, bali na ruhusu nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kutawala mahali hapa. Kupitia jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 10 au 11. Neno la Mungu nasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kuwa, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo goti lipigwe, kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Niazime masikio yako kwa muda huu mchache nihubiri neno la Mungu. Kama unaandika kichwa cha ujumbe wetu au somo letu kinasema nia ya Kristo ndani yetu. Nia ya Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Yesu alikuwa na nia ikwemo ndani yake, na ile nia yake sisi tuliomwamini tunapaswa kuwa na nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Ndio maana tunaitwa wa Kristo. Neno wa Kristo lilitokana na wale wanafunzi wa mwanzo, kwa sababu walipompokea Yesu na kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, maisha yao yalibadilika. Walipobadilishwa, neno la Mungu linasema wale watu walifanana na Kristo. Kwa watu waliokuwa wanazunguka, watu waliokuwa wanaishi katikati yao, wakawaita wale wa Kristo. Maana ilionekana tabia zao, mwenendo wao, maisha yao, ongea yao, wanafanana kabisa na yule anayeitwa Kristo. Na wakati huo walikuwa wamekufa, lakini wao walikuwepo. Kwa wakiwaona wanamkumbuka Kristo, wanasema wale wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno la Mungu mchana wa leo linasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Tunaanzia hapo. Yesu alikuwa na nia gani? Inapozungumzia nia ya Kristo, hatuwezi kuzungumza nia ya Kristo bila kuelewa.
kwamba hii nia inayozungumzwa ambayo ilikuwa ndani ya Kristo na sisi tunapaswa kuwa nayo ni kitu gani? Haleluya! Nia ya Kristo Yesu ilikuwa ni kuyatenda mapenzi ya Baba yake. Alipokuja duniani akakaa katika ulimwengu huu, alihakikisha maisha yake yote, kila alichokifanya alihakikisha ni mapenzi ya Baba yake aliyemtuma. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumzia nia, tunazungumzia lengo. Kwa maisha yake yote hapa duniani yalilenga kuyafanya mapenzi ya Mungu au Baba yake akiwa hapa duniani, ili watu wote wa ulimwengu huu wanapomwona yeye, wanapomtazama yeye, wamjue Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye yuko juu ya miungu yote. Kwa sababu Yesu ya Mungu, kuokoka ni mapenzi ya Mungu. Wewe ambao uliamua kuokoka, ulichagua mapenzi ya Mungu. Wewe uliyeko hapo, uliyemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umefuata mapenzi ya Mungu. Na hata kama leo yuko mtu ambaye hajamwamini Kristo, tunamtangazia kwamba kuokoka ni mapenzi ya Mungu, kumwamini Yesu ni mapenzi ya Mungu. Kama uko hapo hujaokoka, tunakutangazia mapenzi ya Mungu ni kumwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kuokoka, hili neno asubuhi ya leo linasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa Mungu. Hapa Biblia sema alikuwa namna ya Mungu. Kumbuka akiwa duniani alikuwa na nafsi zote mbili. Alikuwa mwanadamu kamili kwa maana ya kuvaa umbile la kibinadamu, kwa maana ya kuvaa mwili wa kibinadamu, ambao alifika mahali alichoka. Kuna wakati aliona njaa, tuko pamoja. Kuna wakati alihuzunika, kuna wakati alilia, kwa sababu hizo zote ni tabia za mwanadamu halisi. Na alivaa mwili wa kibinadamu kama wa kwetu, ili aone tunavyojaribiwa, aone tunavyopata shida, aone tunavyokutana na dhiki, ili yeye aweze kutusaidia tutakapokuwa tunapita katika mapito mbalimbali, kwa sababu yeye alipitia. Na ndio maana kitabu cha Waebrania kinasema leo aweza kuwasaidia wote wanaojaribiwa, kwa sababu yeye mwenyewe pia alijaribiwa sawasawa na sisi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akiwa mbinguni, yeye alikuwa ni Mungu kamili. Amen. Akiwa mbinguni hakuwa binadamu, alikuwa ni Mungu aliyejaa utukufu, mwenye kusujudiwa na malaika. Pia sema ule utukufu akaacha, ile heshima akaacha, ile kutukuzwa akaacha, akaja duniani akavaa mwili wa kibinadamu, akavaa umbile la kibinadamu. Alipovaa umbile la kibinadamu, Biblia sema alinyenyekea. Haleluya! Pamoja na uungu aliokuwa nao, aliamua kuweka chini. Anaweka chini kwa sababu kuna kitu amelenga, na kitu alicholenga ni kuwapata watoto wa Mungu ambao ndio sisi tulioko hapa na wengine wote waliokoka dunia nzima wamepatikana baada ya Yesu kushuka na kuacha enzi na mamlaka na kuja kututafuta sisi tuliokuwa wenye dhambi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi ashuke. Unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Haleluya. Tukitaka kujifunza tabia ya Mungu ikoje, Lazima turudi kwa Yesu.
Amina.
Yesu anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jifunzeni kwangu. Haleluya. Anasema jifunzeni kwangu kwa sababu mimi mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini. Moja ya kitu ambacho tunajifunza kwa Yesu ni unyenyekevu. Alikuwa ni Mungu akajifanya sawa na sisi, akaishi kama mwanadamu. Mahali pengine anasema alifanyika masikini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhubiri kwake kote Yesu hakuwa na gari. Haleluya. Kuhubiri kwake kote, nyumba aliyokuwa anakaa, alikuwa anakaa ya Petro pale Kapernaum mpaka anaondoka, lakini ndiye mwenye vitu vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani. Akavaa unyenyekevu. Haleluya. Na sisi kama watoto wa Mungu lazima tuwe na tabia ya unyenyekevu, kwa sababu ndicho ambacho kilikuwa ndani ya Kristo. Haleluya. Jali maisha ya wengine, chukuliana na wengine, hata kama wengine wako chini yako, umewashinda uwezo, umewashinda kielimu, umewashinda kiuchumi, umewashinda kiakili, lakini bado kwako wewe ni mtumishi wa Mungu. Chukuliana na watu wote. Haleluya. Ongea na watu wote, walio juu na walio chini. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Tuliokoka hatupaswi kuwa na kiburi. Uliokoka hupaswi kuwa na kiburi. Ndani yako uwe na tabia ya unyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya unyenyekevu ni pamoja na kusikiliza mawazo ya wengine. Haleluya. Unajua kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Watu wengi hawapendi watu wenye kiburi. Hata wewe hapo hupendi mtu mwenye kiburi. Mara nyingi tabia za mtu mwenye kiburi huwa watu wanajitenga naye. Mmoja atakuwa ni mtu wa kujisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mtu ambaye hafundishiki, haonyeki. Ndio sifa za mtu mwenye kiburi. Hawezi kuongea na kila mtu, yuko tayari kupuuza mawazo ya wengine, ila anataka ya kwake ndio yasikilizwe. Ukiona mbegu kama hizo, jumla ya tabia ya huyu mtu manake ni kiburi. Haleluya. Sisi tulio wana wa Mungu tunapaswa kujivika unyenyekevu, kwa sababu Yesu tunayemwamini alikuwa mnyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wanyenyekevu wanapata kibali kwa watu. Haleluya. Wanaongea na kila mtu, hawamdharau mtu yeyote, hata kama wamemzidi uwezo, anajua huyu ni mtu kama mimi. Haleluya. Yuko tayari kumsikiliza, yuko tayari kumsaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tabia ya unyenyekevu. Kwa na sisi kama Kristo alivyokuwa mnyenyekevu, Biblia inasema iweni na nia hiyo ndani yetu. Haleluya. Lakini Biblia inasema Yesu alikuwa mtii. Amen. Kutii manake nini? Ni mtu anayekubali, anayeonyeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alipoambiwa kwamba lazima aende msalabani, alikuwa na uwezo wa kukataa. Ndio maana tunaona hata katika maombi yake anasema, Baba, ikiwezekana mapenzi haya yasitimie kwangu, yafanyike kwa namna nyingine, kwa sababu akiyaona yale mateso anayokwenda kukabiliana nayo, mwili wake ulikuwa unagoma kwamba haiwezekani, lakini mapenzi ya Mungu lazima aangikwe pale msalabani ili sisi tuokolewe. Haleluya! Kwa kuwa mapenzi ya Mungu lazima afe, akakubali hata kama mapenzi ya Mungu yalikuwa magumu kwake. Haleluya! Sikiliza wana wa Mungu, tunapaswa kukubali, kutii, kuishi chini ya mkono wa Mungu, hata kama wakati mwingine mapenzi ya Mungu Yanatugharimu, yanaweza yakasababisha hasara kwenye maisha yako, lakini kwa kuwa ndiyo mapenzi ya Mungu, fanya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati utaingia hasara, lakini kwa sababu kitu unachokifanya ni mapenzi ya Mungu. Amen. Haleluya. Ndio maana mwanangu hapa nimesema hatupigi watu. Kuna wakati unauza hata haki zako. Yaani mwanangu hapa alitakiwa auze haki yake ya kurudisha, asirudishe. Kwa sababu gani? Kusamehe ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kulipa kisasi sio mapenzi ya Mungu. Nilihubiri wiki kadhaa zilizopita. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mapenzi ya Mungu wakati mwingine yanaweza yakakufikisha mahali pagumu, lakini kwa sababu ni neno la Mungu, ni mapenzi ya Mungu, uwe tayari kutii, uwe tayari kukubali. Biblia inasema Yesu alikuwa mtii hata mauti ya msalaba. Amen. Akakubali kwenda msalabani, akafa, akazikwa, aliteswa sana ili sisi leo tupate kuokolewa. Mapenzi yake yamesababisha leo wokovu kwetu. Biblia inasema alipokuwa mtii hata mauti, Mungu mbinguni alimwadhimisha, akamkirimia jina linalopita kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri, vitu vilivyoko mbinguni na duniani na chini ardhi visujudu mbele zake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Mungu huwainua wanyenyekevu, huwapinga wenye kiburi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kuinuliwa na Mungu lazima uwe na tabia ya unyenyekevu. Haleluya. Unapojinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu, Mungu anakuinua. Ni kanuni yake. Ukijiinua huwa Mungu anakushusha. Ndio anavyofanya. Haleluya. Tukitaka kuinuliwa na Mungu lazima kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ili Mungu apate kutukuzwa katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona nia gani? Kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Lakini katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, kilichomuongoza ni tabia ya unyenyekevu na utii. Amen. Tukiwa na mambo mawili haya yakatawala maishani mwetu, ufalme wa Mungu ni wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alibariki neno lake. Niishie hapo. Jina la Bwana libarikiwe.